Matokeo mazuri, sio mabaya. Kucheza na Mamelodi wao ndio wanaopoteza muda. Kwa hiyo kwetu matokeo mazuri, hatuna ubaya wowote. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, hatuwadai wachezaji, viongozi hatuwadai, mashabiki wa Yanga niwapongeze, wamekuja wamevaa jezi zinazostahili uwanjani, tumeshangilia kwa nguvu zote. Hii ndio timu yetu.
Hakuna ambaye anadaiwa.
Hamna mtu anayedaiwa. Tukitolewa, yani nikwambie kitu, kama tukitolewa South Africa tumetoka kiume. Umeelewa? Ila jana kuna mtu kafa kikike. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sisi tunaenda South. Mwaka jana South tumepata matokeo na mwaka huu tena tutapata matokeo. Tunacheza tarehe 5, tarehe 6 tunaandika barua tukamaliza game Misri. Simba hawana uwezo.
Yaani mnaicheza tarehe nyoka.
Tunaenda Misri, tunaenda kuwamalizia wale ndugu zetu.
Kwa nini mnaenda na matumaini makubwa?
Hawana uwezo wa kucheza mashindano kuingia nusu. Umeelewa? Wameona saizi Yanga anataka kuingia nusu, anakufufulia makaburi. Mwaka 61 Simba aliingia nusu fainali. Vitu hivi hatuvitaki. Tuongee fact. Wakubali wameshindwa, wenzetu wanaweza. Watuache tuendelee na safari.
Kulikuwa na hofu yoyote ambayo uliingia nayo kabla ya huu mchezo?
Sina hofu yoyote, nilikuwa sina hofu yoyote. Tulikuwa tuna hofu yoyote wana Yanga, na ndio maana tumekuja kwa wingi. Tungekuwa na hofu tungeangalia nyumbani, lakini tumekuja kwa wingi kwa sababu tunajua uwezo wa timu yetu. Shaulini kapiga hata offside hajapata. Hebu tuangalie watu wa aina gani sisi saizi. Mdasili haya, umeelewa? Ndio kacheza pale dimba leo. Simu hazijaita, message zimekubalika.
Mnaenda na simu zenu pia.
Tumeenda na simu zetu South Africa na message zitaingia sana na zitaita sana. Na tutakuwa tuko full mkoko. Leo tuko pungufu hapo. Kuna watu
Goli kwenye mchezo wa nyumbani haiwapi hofu?
Haitupi hofu hata siku moja. Yani haya matokeo ndio mazuri kwetu. Hatujaruhusu goli wala sisi hatujaposesi goli. Kwa hiyo matokeo haya ni mazuri kwetu. Yani mazuri sana. Wale wajipange. Wakituchukulia poa poa Sauzi watakula 3-4. Amini usiamini. Wao Simba tulivyopangwa makundi waliimba sana mechi ya Mamelodi Sundowns na Yanga, walisahau mechi yao. Wamekuja hapa wametutia aibu. Yaani aibu kubwa sana ile. Nikwambie ukweli. Ni aibu kubwa kufungwa nyumbani, aibu kubwa sana. Alafu unajisifu nimewazoea. Wewe unamzoea vipi Mwarabu blaza? Hebu jiulize mara mbili. Unamzoea vipi Mwarabu? Unaona?
Japo wanasema mpira umebadilika, unaweza kushinda popote.
Mpira mara mwisho kushinda Misri ilikuwa mwaka gani? Naombeni kumbukumbu wana Yanga mwenzangu. Simba kwenda Misri akapata matokeo ilikuwa mwaka gani? Hajawahi kupata matokeo. Nimekwambia Misri mbele ya Al Ahly lini kapata matokeo? Hajawahi. Inakuwaje sasa hivi akachukua matokeo, amekuja kuchukua nyumbani? Umeelewa? Kwa hiyo wale wajifunze kutoka kwetu, ndio maana tuliwaambia tumewaacha mbali. Wao hawataki kukubali. Kwa nini? Cheza kibingwa bingwa. Umeona leo tulivyocheza kibingwa bingwa.
Wao wana mwendo, sisi tunajua njia. Lazima tuulize wazee mnapitaje?
Sawa, nashukuru. Umeona bwana? Kwa hiyo naomba uongozi waendelee kushikamana, wachezaji wakumbuke majukumu yao.
Na matawi.
Umeona matawi, sisi tutafanya kazi yetu kama inavyotakiwa. Yani ikishindikana kwenda South Africa tukutane Jangwani. Skrini kubwa tutawasupport. Inawezekana, hamna kinachoshindikana.
Kushinda tushapita ni hadi hapa.
Yaani vibaya mno. Yaani nisikize, kama inawezekana, kama inawezekana tunamwomba Mama Samia atutolee hata mabasi 4 tu apunguze nauli, watu tunaenda.
Fanya 10,000 fresh.
Yaani hata ndege akipunguza nauli kidogo tu, si tunaenda.
Ndege afanye 15,000 fresh.
Tunamwomba sana, tutafika South Africa na tutarudi na matokeo. Na tukienda South tukirudi na matokeo, kombe linatua hapa.
Na hapo Pacome atacheza.
Kombe Kikwazo kikubwa ilikuwa Mamelodi Sundowns. Hamna timu yoyote ya kunizuia.
Mwambie.
Basi kila la heri.
Inshallah tutaonana mechi ijayo.
Na aliyevaa jezi ya Mamelodi.